Gilly Bonny Online TV.
Watu 29 wamepoteza maisha kutokana na kuugua ugonjwa wa COVID-19 nchini Tanzania. Hayo yamesemwa leo na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari hii leo kuzungumzia hali ya uwajibikaji katika kuchukua hatua dhidi ya virusi vya korona. Tusichukulie kwa wepesi tu kuwa mbona wimbi la kwanza na la pili lilipita na mimi nipo na fulani yupo. Wako wenzetu wengi wamepita na hayo mawimbi, ukabaki wewe kwa kusudi la Mungu, na hata leo wapo waliopita na jana wapo waliopita. Ikumbukwe pia sisi si kuwa watu hawafariki, la hasha. Na kwa takwimu za tarehe 21 mwezi Julai, hesabu inasema kuwa watu 29 wamefariki kwa ugonjwa wa korona. Jamii ya virusi vya korona inabadilika na kutofautiana makali ya kushambulia. Hivyo amesema tusiipe miili yetu kazi ya ziada kwamba unaochosha mwili kwa kuacha tu, alisema Waziri Gwajima. Amesema kuwa tarehe 21 mwezi Julai Tanzania ilikuwa na wagonjwa 682, wiki mbili kabla walikuwa wagonjwa 408. Hivyo amesema hii ni ishara kuwa wagonjwa wanaongezeka. Idadi hii ndiyo takwimu zilizotufikia na tunajua vituo vyetu vingine viko mbali. Takwimu mpaka sasa watatuletea, lakini kuna watu wanaugulia majumbani wala hawafiki kwenye vituo. Lakini pia kwa jana pekee, Dr. Gwajima amesema wako wagonjwa waliolazwa 176 nchi nzima, acha wale wanaougulia nyumbani. Kuhusu kuchukua hatua za kujikinga dhidi ya virusi vya korona, Waziri Gwajima amesema viongozi katika maeneo yao wanawajibika kuhakikisha kuwa hatua zinazostahili zinachukuliwa katika kupambana na janga la korona. Serikali haitaendelea kuvumilia kuona baadhi ya viongozi ambao hawatimizi majukumu yao katika kupambana na Uviko 19, anasema Waziri Gwajima. Amesema baada ya chanjo ya COVID-19 kuwasili nchini, serikali imejiwekea lengo la kuchanja 60% ya Watanzania wote. Amesema awamu ya kwanza chanjo hiyo itatolewa kwa makundi ya mstari wa mbele ambayo yatawekwa wazi siku ya kesho. Amesema kwa kuanzia watachanja watu walio kwenye mstari wa mbele, lakini lengo ni kuwafikia Watanzania wote watakaohitaji. Serikali ya awamu ya sita imejipanga kuhakikisha kila Mtanzania kwa hiari yake bila malipo anapata chanjo. Kuhusu makundi yatakayoanza, tutaweka wazi kesho ni akina nani na utaratibu upi utatumika, zitapatikana wapi, hayo yote tutayaeleza, amesema Waziri Gwajima. Amesema licha ya serikali kuendelea kusisitiza watu kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo, bado wapo wanaozembea. Tumsikilize Mheshimiwa Waziri akifunguka.
Tunaposema tuzingatie kutekeleza afua za kujikinga na Uviko 19, ni lazima wananchi mkatusaidie kuwaambia watimize wajibu wao, lakini na viongozi lazima tusikilizane na wananchi ili nasi tutimize wajibu wetu na wananchi watimize wajibu wao, na utekelezaji wa kutimiza huo wajibu uonekane bayana. Kila mmoja wetu, awe mwananchi au kiongozi, ajiulize, je, unapofanya mambo kinyume na maelekezo ya kuchukua tahadhari, hivi unalenga kumtesa nani hasa? Mtu anapoamua ni mwananchi huyu au kiongozi huyu anafanya mambo kinyume na maelekezo, anakuwa analenga kumtesa nani? Mfano, hivi sisi wa Tanzania sasa tunapoamua bila shuruti, tunajazana na kusongamana kwenye viwanja kuangalia burudani mbalimbali, wote tumejazana, tumesongamana. Tatizo hapa ni kujazana na kusongamana. Hivi tunaposongamana na tahadhari hatuchukui kwenye maeneo hayo, kwani haiwezekani wakaenda wachache ili tukawamudu jinsi ya kuwafanya wazingatie vile vigezo vinavyotakiwa, wengine wakabaki wakafuatilia nyumbani kwa redio na TV? Inashindikana wapi? Tunaongozana, tunajazana kwenye viwanja, tahadhari hatujachukua. Tunakutana hospitali, tunaanza kuwatesa wauguzi, tunawatesa na watumishi wetu. Hii siyo sawa. Lakini na huyu naye anayekaribisha tu watu wengi na kuwafanya wasongamane mahala hapo kwenye eneo hilo ambalo amepewa na serikali kwa dhamana ya kusajiliwa afanye shughuli hiyo, anaenda kusongamanisha watu humo ndani.
Huyu naye anakuwa anawaza nini? Hili ni tatizo na ni matatizo tunayokuwa tunayaona yanayofanywa na watu walioaminiwa kama viongozi waliopewa dhamana ya kufanya hizo shughuli. Lakini tunapokusanyika kwenye mikusanyiko ya kisiasa, mikusanyiko ya kijamii na kidini, tukiwa tumesongamana na bila tahadhari yoyote, unakuta watu wamekaa wamesongamana, hawana hata tahadhari hata moja. Hivyo hao viongozi wanaofanya hiyo shughuli wao wanakuwa wanawaza nini? Kwani hawawezi kuwa na idadi ndogo ya wawakilishi na wengine wakafuatilia kwa njia zingine za mawasiliano, hata redio, wakiwa majumbani kwao? Ni swali la kujiuliza. Hivi tunapojazana kwenye vyombo vya usafiri bila tahadhari na uongozi wa sekta husika inayoratibu masuala ya usafiri huo ngazi zote, mikoani, halmashauri wapo na sheria wanazo, wanawaacha watu wamesongamana humo, hawajachukua barakoa, hawana sanitizer, hawajanawa maji. Hivyo wanakuwa wanawaza nini? Tunapokuwa tunatoa huduma za kijamii zinazowaleta watu pamoja, watu kadhaa pamoja, yani unatoa huduma ya chakula, mgahawa, hoteli, shughuli za kiuchumi hizo hutaki kuziathiri, watu wanakwenda sokoni, wanakwenda mnadani, lakini hakuna tahadhari. Wewe mwenyewe mtoa huduma hujavaa barakoa, anayepokea huduma naye hajavaa barakoa, wamesongamana humo ndani, maji ya kunawa hamna, sabuni hamna, vitakasa mikono hamna, na viongozi wa eneo husika wapo, na matamko tunatoa kwenye ofisi za umma pamoja na stendi na masoko na maduka mbalimbali madogo na makubwa, zikiwepo supermarkets. Hivi vitu vya kujikinga na kuwakinga wengine havitiliwi mkazo. Lazima kila mmoja afikirie hatua anazozichukua. Ndio hayo yanayotupeleka tunaanza kutumiana picha za kusikitisha na kulaumu. Na mlaumu nani? Ukiwa kama kiongozi, ukiwa kama kijana, ukiwa kama mwananchi, lazima kila mtu atimize wajibu wake. Ni swala la kujipanga, kuelimisha watu. Malaria wako watu wanakufa kwa TB, wanakufa kwa kila kitu. Lakini kwa nini tuongezee kufa kwa hili nalo ambalo tunaweza kulizuia? Lazima kila kiongozi asimame na kila mwananchi asimame.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.